Mimi kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Mimi kuna mtu na kisasi naye. Alinifanyia mambo mengi sana ya kuniumiza. Kwa nimeishi na maumivu muda mrefu sana. Kwa sababu nimeishi na maumivu ya muda mrefu sana. Na yeye imefika wakati sasa anahitaji ayapate yale maumivu kama niliyopata mimi. Anatakiwa na yeye apate maumivu ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu. Sasa umefika muda na mimi sasa kulipa kisasi. Ndio maana nimekutafuta wewe ili uweze kunisaidia hilo jambo.
Labda unaweza kuniambia ni nani? Unataka nifanye nini?
Anaitwa Feisal.
Yaani kwa jinsi ninavyomchukia yule mshikaji, basi kutegemea kama ni huyo mshikaji ambaye una kisasi naye. Niambie unataka nifanye nini juu yake?
Na mimi ninachotaka unisaidie ni kumuiba tu yule mtoto uniletee.
Hilo limeisha kaka. Yaani kajua kazi gani, lakini kwa hiyo kazi limeisha. Kwa jinsi ninavyomchukia yule jamaa. Yaani nakwambia hivi, hata ukinilipa shilingi 5,000 mimi niko tayari kwa moyo huu mmoja. Hilo pigia mstari mzee wangu.
Na mimi nikuhakikishie, ukifanikisha hilo swala nakuahidi kukupa hela nzuri sana.
Mimi nipo tayari. Yaani tu issue ndogo ni kumuiba yule mtoto na kukuletea. Sawa. Limeisha hilo, ondoa shaka. Limeisha.
Sawa.
Tuko pamoja, usijali.
Ooh, yeah. Mm. Ooh, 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 ooh. I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father. Ooh, yeah. Haya maisha yasomeki, hayaeleweki. Ona moyo unaniuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki. Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu. Leo hii najutia, niliamini wako upande wangu, leo wamenikimbia. Iwe kidogo kikubwa changu, mimi na mwanangu, haya yote yanapita.
Wewe mbona kama mzima? Kwa umeshindwa hata kunipigia simu?
Mimi nilitamani nikuone unalia.
Ah, sijapenda kabisa hii. Ah, hii sijaipenda. Huyu ndani kwanza.
Habari ya siku nyingi
Si kabisa.
za safari.
Nzuri, ila nina uchovu fulani hivi yani.
Pole.
Asante.
Mbona unafumukiana tu?
Mbona kawaida jamani.
Mimi ujue nafanya diet saizi. Sitaki kunenepa sana, nataka nibaki hapa hapa. Kwa hiyo nazingatia sana mambo ya diet.
Yaani hivyo ndo unafanya diet na mwili huo?
Naona mwenzangu unafumuka tu eh? Wewe ulikuwa unasoma kweli wewe?
Ila huenda masomo pia yamenikubali.
Mbona hujanipigia hata simu eh? Nikuandalie maandalizi mazuri, nije nikupokee vizuri eh? Tufanye msafara kidogo eh? Tushtue watu.
Mimi nilitamani kaka nikuone ukiwa na hali hiyo nikufanyie surprise na nimeenjoy hatari.
Hasa mimi sijapenda hiyo hali kwa sababu ujue saizi mavyakula yetu ya mafuta mafuta haya tunakuwa watu tuna pressure zetu. Kwa hiyo surprise zenu zingine hizi muangalie, mshangaa mtu kaanguka tu ti. Mnakaza kunipepelea tena, mpango wako wa furaha unakuwa haupo tena.
Kama ndio hivyo sitofanya tena.
Piga simu hapa nikuandalie, nikuchinjie mjogoo. Unajua wazee wa zamani sisi walikuwa ukitoka safari ukija ukienda ugenini lazima uchinjiwe kuku, na kuku mwenyewe ni jogoo. Siku moja nitakupa stori ya jogoo. Jogoo ana maana kubwa sana, nitakupa siku stori yake.
Basi sawa, naisubiri, ila nimechoka kiukweli, natamani nipumzike kwa sasa.
Oh, wow.
Oh,
Mke wangu.
Tuna mgeni.
Hey. Hakika katika siku ulizoweza kunifurahisha ni leo. Ah, kwa ina maana ndiye amemleta yeye mwenyewe. Leta. Jambo la heri. Yaani jambo hilo ndilo nilikuwa naisubiri muda mrefu. Hapo nikwambie tu kwamba tayari nimeamini mioyo yenu imekuwa mieupe kama karatasi. Mmeridhia ule msamaha wangu. Hebu mlete kidogo jamani. Huyu nimemuomba mwenyewe jamani.
Utakesha usiku
wewe, mimi ni sukari yao. Hawa hawaliagi kwangu hawa sukari.
Oh, utajikumbusha.
Jamaa najua kulea kina afya bwana.
Mashallah.
Asante sana mke wangu.
Nimeshafika hapo uliponielekeza. Sawa, nimepaki hapa. Kusubiri. Sawa.
Niambie kiongozi.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Na majukumu?
Safi.
Ehe.
Kaka, tumefeli.
Tumefeli kivipi yani?
Kwa hiyo bwana, yule mtoto nimemtafuta ndani mote mule, sijamuona na wala yule jamaa haonekani kuwa na yule mtoto, na sio kawaida yake.
Yaani umuoni kivipi? Yaani amempeleka wapi mtoto?
Kwa uchunguzi wangu wa haraka haraka nilivyofanya, inasemekana yule jamaa mtoto kampeleka kwa dada yake. Kwa hiyo yani jamaa sasa hivi haishi na yule mtoto. Mtoto kampeleka wapi? Kwa dada yake. Na sijui tunafanya nini hapa.
Hatujafeli sana. Mimi nikuombe tu uendelee kulifuatilia hili swala, na kila kitakachojiri usisite kunijulisha.
Kwa hilo ndugu yangu, nikuondoe hofu, kwa maana mimi na wewe tuko bega kwa bega kwenye hili swala. Yaani kwa jinsi ninavyo mind yule jamaa, mimi nicha kuahidi niko tayari kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, mpaka kufanikishia jambo lako. Mimi nikutoe hofu tu.
Sawa, hamna shida. Kikubwa usisite, jambo lolote litakalojiri wewe unijulishe.
Haina shida kiongozi. Mimi nakuacha ndugu yangu.
Habari.
Safi.
Samahani, ni kuna mkaka nilikuwa namuulizia anaitwa Face. Sasa nimegonga hapo kwake hayupo. Sio anakuepogi.
Nani wako?
Mimi ni mpenzi wake.
Oh. Huyo mpuzi hayupo. Alafu siku nyingine kiona hii sura hii, koma kuniuliza huyo mjinga huyo. Hiyo mwanzo na mwisho wako leo.
Yeah, I am a single father. Ooh, yeah. Haya maisha yasomeki, hayaeleweki. Ona moyo unaniuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki. Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu. Leo inajutia, niliamini wako pande wangu, leo wamenikimbia. Iwe kidogo kikubwa changu mimi na mwana.